Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza waandishi wa habari ambao mmejitokeza katika siku hii ya tarehe 23 kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini nimshukuru na kumpongeza mstahiki meya na viongozi wote wenye viti wa serikali za mitaa, makampuni mbalimbali ambayo yamejitokeza. Ni kuunga mkono jitihada za mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa safi. Na kama ulivyoona tumeanza masoko yote, soko la Buguruni, soko la Ilala na masoko mengine. Mpaka sasa kwenye masoko yale tunahakikisha kwamba yanaendelea kuwa safi. Nia ni kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa safi, lakini kama mnavyotambua ndugu waandishi wa habari, kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Kipindi hiki ambapo tunaweza kupata magonjwa ya kuambukiza. Hivyo sisi kama viongozi lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya usafi, kuweka jiji la Dar es Salaam linakuwa safi, lakini pia kuwakinga watu wetu na kutoa elimu kuhusu masuala ya magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia siku kama ya leo na siku ya kesho ni siku ambayo tunaendelea kuwataka makampuni ambayo yanafanya shughuli za usafi kwamba kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi, kuhakikisha taka ambazo zinakuwa kwenye mitaa yetu yote inakuwa safi. Lakini niwapongeze makampuni ambayo yako katika wilaya ya Ilala. Kwa kweli wanajitahidi. Ziko changamoto kwa baadhi ya makampuni. Hivyo siku ya leo pia tunatumia nafasi ya kuwaelimisha na kuwataka, na baadhi nzuri tuko nao kwenye shughuli hii ya usafi. Asanteni.
Nichukue fursa hii ya kumshukuru mkuu wa wilaya yetu ya Ilala kakaangu Mpogoro kwa kuweza kujumuika nasi katika zoezi hili la usafi. Lakini vile vile nimshukuru meneja wa kanda pamoja na mheshimiwa diwani wa kata Mnyamani na kampuni yetu pendwa ya Kajenjere na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambapo tulishirikiana nao tokea asubuhi kuhakikisha mji wetu unakuwa msafi. Na haya ni maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa kakaangu Albert Chalamila kuhakikisha hizi siku mbili mji unakuwa msafi. Na tumeona mikoa ya wenzetu tayari mlipuko umeshaanza wa magonjwa, lakini tukasema sisi kama Dar es Salaam tutengeneze mazingira sasa ya kujikinga na haya magonjwa, manake usafi utakuwa ni endelevu. Na tumeanzia maeneo haya ya Buguruni kwa sababu ndio kitovu. Ukisikia kipindupindu manake yanalengwa maeneo ya Buguruni, maeneo ya Vingunguti. Kwa hiyo tumeanza na maeneo haya na bahati nzuri hamasa kwa wananchi imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo niombe makampuni mengine yaige mfano kama wa ndugu zetu Kajenjere, kwa sababu leo wao wameamua kujitolea kuleta magari yao, kuleta vifaa, lakini kuleta na wafanyakazi. Kwa makampuni mengine naye yaige kwa siku ya kesho, hawajachelewa, tuungane nao kuhakikisha tunaweka mji wetu katika hali ya usafi, lakini wananchi kwa ujumla nao wajitokeze kwa wingi kama leo walivyofanya, ili mradi kuweka mazingira masafi.
Majina yangu Matthew John Andrew, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company. Kwanza nitoe shukrani sana za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa kwa uhamasishaji wa usafi. Lakini pia leo hii tupo hapa katika kata ya Buguruni. Tumefanya shughuli hizi katika kata ya Buguruni na kata ya Mnyamani tukishirikiana na uongozi wote, wakiwepo uongozi wa kanda, viongozi wa kutoka jiji, akiwepo kaimu mkurugenzi, akiwepo hapa mkuu wetu wa wilaya, lakini pia na meya wa jiji wa Dar es Salaam. Tunashukuru sana kwa sababu wananchi wamejitokeza kwa wingi na watu wamekuwa na hamasa. Sisi kama Kajenjere ambao ni wakandarasi ambao tunatoa huduma ya uzoaji wa taka, kwanza tumejikita katika elimu. Na hapo ukiangalia kuna wasanii mbalimbali ambao sisi kama tumeweka kundi letu kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi jinsi gani ya uhifadhi mazingira kuanzia majumbani, kwa sababu hizi taka ni afya. Watu wote tunatakiwa tuangalie jinsi gani ya kuweza kujikinga na maradhi ambayo yanaweza kujitokeza. Kipindupindu kimejitokeza katika mikoa ya jirani. Sisi kama wadau tukishirikiana na wananchi tupeane elimu, lakini tuweze kuhifadhi taka zetu katika hali ya safi na salama, ili tuepuke na haya magonjwa ambao ambukizi ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini sisi pamoja na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga kuhakikisha kwamba huu ugonjwa usiweze kutufikia, kwa sababu tuna kila sababu ya kupambana na hili kabla hajatufikia.